Tumekuwa na mahusiano ya muda mrefu toka serikali ya awamu ya kwanza na serikali ya Norway na toka wakati wa Mwalimu Nyerere mpaka sasa, na wamekuwa ni partners katika maeneo mbalimbali, masuala ya mazingira, masuala ya utafiti. Kwa hiyo tumekuwa na maongezi mazuri na Mheshimiwa Balozi na nimeongea naye kwamba kuna maeneo ambayo kwetu ni ya msingi na wao kama development partner tumewaomba washirikiane na serikali, na nimempa salamu za Mheshimiwa Rais kumwambia kwamba agriculture ni moja kati ya eneo ambalo Mheshimiwa Rais analipa kipaumbele. Maeneo ambayo tumewaomba support, moja ni swala la utafiti na seed multiplication hasa TARI, lakini eneo la irrigation ni eneo ambalo tumekubaliana, tumejadiliana, lakini eneo jingine ambalo tumejadiliana ni kustrengthen tume ya umwagiliaji na uanzishwaji wa ofisi za umwagiliaji katika wilaya ambapo tutashirikiana na wenzetu wa serikali za mitaa, lakini muhimu ni uwekezaji mkubwa katika smart agriculture na kufacilitate private sector kwenye kilimo. Kwa hiyo balozi amesema watayafanyia kazi na nimemuomba sana sana kwenye eneo letu la utafiti na uwekezaji kwenye eneo la seed multiplication.
It's been a pleasure to meet with the new Minister of Agriculture, Mheshimiwa Bashe. We've had very interesting and good discussions on how the agricultural production can be improved through agro-businesses and providing the right inputs and focusing on irrigation, among many other things. We also discussed about the climate change and how it affects the agriculture and the need for more activities at the local district level. And that's where we also want to come in with some ideas on climate financing. So thank you very much.